وإياكم وجنة فردوس مثواكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أيها الأعزاء, nimesoma kirama aya hizi katika Suratu Baqara kuanzia aya ya 102. Hii imo katika Suratu Baqara, sura iliyosimulia ng'ombe. Lakini kipande cha aya hii ni aya moja tu. Nilipokisoma tayari wenye kufahamu na wale madaktari au matabibu wa ruqya sharia washafahamu kana kwamba nataka kuzungumzia majini. Ulimwengu huu wa majini nimeuzungumzia mara kwa mara, lakini leo kuna jambo nimeona ipo haja nilizungumze kama indhar na notisi na fawaida ya ziada. Wajua, si tunapata kusema kutokamana na tunavyowasikia watu au tunavyosimuliwa na watu. Kwanza kabisa, wakati tunasomeshwa kazi ya da'wa, kazi ya kulingania, kazi hii ina miko kidogo. Miongoni mwa miko yake tulikatazwa sisi kutaja amradhul umma, tusitaje maradhi ya umma, kwa sababu ukitaja maradhi ya umma unakuwa hulinganii, bali unawachochea watu waendee maafia. Mathalan, ukawa unatoa nasiha msikitini ukasema, jamani, leo uzinzi umekithiri katika jamii, hata ukipita sehemu fulani unakuta wanawake wanajiuza shilingi kadha wa kadha wa kadha. Basi kama kuna mtu siku mbili alitubia gonjwa hilo na bado hajapona vizuri maradhi hayo, basi unaanza kumwamsha hisia zake kwamba kumbe sehemu fulani tena mimi nilikuwa nawapata kwa expensive wanawake, kumbe bei rahisi, unaweza ukamtoa hapa msikitini ukampeleka tena katika maafia. Hiyo ni katika miko ya da'wa. Aibu za umma, amradhul umma, tuziombee dua, lakini tusiziainishe, tusiweke wazi. Inawezekana ile tiba tunayoikusudia tukawa tumeharibu. Lakini uwanja wa da'wa una miko mingi pia. Pia kuna usuli nisaa, namna ya kuzungumza na wanawake. Tunaambiwa mawaidha, ukizungumza na wanawake, hebu jiekti kana kwamba unaongea na mamako mzazi. Usizungumze na wanawake ukawa unawakashifu. Mathalan, wanawake wamepita hapa, wanapita wanawake uchi, mtu anatingishika, anaonekana hivi, ahisi heshima kwa wanawake. Hata Qurani yenyewe imemstiri sana mwanamke kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni katika miko ya da'wa. Na pia unavyofanya da'wa elekezi katika jamii, basi lazima uwe na mazungumzo kwamba hizi lugha watazipokea watoto, mara nyingine watu wazima, na inawezekana ukazungumza kitu kwa nia nzuri, lakini jamii ikakipokea vibaya. Mara nyingine inatokea kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini katika masala kama haya. Lengo na makusudio ya kuzungumza hivi ni nini? Hata uwanja wa tiba, alhamdulillah, tiba hii ni nzuri, tiba ya mashetani. Hizi aya nilizozisoma katika kitabu cha Arruqya Shar'iyya Kwa kifupi, bila kuzifasiri, maana nikizifasiri tutachukua muda, ni aya zinatuthibitishia kwamba asihr haram, uchawi ni jambo la haramu, uchawi ni jambo halifai. Tena mimi nitakwambia si kwamba halifai tu, hata ile kujifunza ilmu ya uchawi ni makosa. Kuna baadhi ya ilmu hata kama ni mbaya, kule kujifunza kwake ni bora kuliko kutokuijua. So tunaambiwa tutafute ilmu mpaka katika midomo ya nguruwe, lakini kuna baadhi ya ilmu hazifai kuzisogelea hata kujifunza. So kujifunza kwenyewe ni dhambi, kama Allah akisema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Kwa hiyo kujifunza pia uchawi ni mambo ya shirki. Sasa basi, kutokamana na hali hii, atuba, matabibu ambao tunazungumzia dunia na umma, ili tuwaelekeze katika tiba zilizokuwa sahihi na salama. Mara nyingine unakutana na mgonjwa anakupa feedback, full information, alikuwa mwanga zamani, alifanya kadha, alifanya kadha, basi akifanya hivi unakuta mtu anarogeka, na wewe unapata kufunguka, ala, kumbe wachawi wakifanya hivi wanarogezea. Sasa kile kitendo kile usikihadithie katika jamii. Haya ni makosa, na unawaelekeza watu katika fani ya uchawi kwamba wachawi ili udhurike huwa wanafanya hivi, wanakufanya hivi, usiku akija anafanya vile. Pale kuna baadhi ya vitu yule ambaye ni mchawi hajatakharaji, hajaingia indipo katika uchawi, unamuongezea material. Na yule ambaye mwingine hakuwahi, anaweza akaudhiwa tu akapata kasiriko, kwa sababu mtu akiwa kwenye mitihani mara nyingine anakuwa panic, mara nyingine mtu anakasirika mpaka anatafuta njia ya kuua. Sasa hofu ndo zimewajaa. Sasa kama kuna kuua kinyemela nyemela, nikipata hivi naweza nikaua, basi anaweza akapitia mlango kama huo. Akasema nilisikia darsa ya mtu fulani alikuwa akielezea ruqya, lakini akasema kumbe ukichukua mfano maji ya maiti, sijui ukafanya na hiki, kumbe unaweza kumuua mtu. Mtu akajaribu na pengine ikawa kweli ni njia za kiuchawi. Sasa ukifanya kama hivi si kwamba utakuwa ni hodari kwamba umejua siri za wachawi. Siri za wachawi zinajulikana kweli kweli, lakini inatakiwa zisizungumzwe. Na hata yule ambaye ametoka katika uchawi wanakosea anavyokuja kwenye social media kwamba sisi usiku tulikuwa tukifanya hivi, tukifanya hivi, kwa sababu kisheria ukitoka katika maasia ukitubia hutakiwi kuyataja. Nakupa haya, Allah asema inna Allaha la yuhibbu al-jahra bis-su, Mwenyezi Mungu pia hapendi mtu anayejiintroduce kwa machafu ambayo ameyafanya. Tuliona hikayati nyingi hata zama za Nabii Allah Musa alayhi wa nabiyina salatu wassalam. Kuna mama alihukumiwa kwenda peponi kwa kesi ya kutembea na mtoto wake, lakini baadaye akahukumiwa tena kwenda motoni baada ya kuifichua ile siri. So ilikuwa ni siri kati ya yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni eneo nimeona tukumbushane, mimi kuikumbusha nafsi yangu na watu wote ambao wanathubuti kuleta jambo hili la faida, kwamba mambo ya uchawi yasizungumzwe. Tunafungua milango mingi, mwisho tutawafanya watu tukiwa ndani ya vivuli vya dini wawe wachawi na kuendelea na kadhalika. Hili ni jambo la kwanza. Huu ni ushauri, ni ushauri almutashawar mutaman. Ukiweza utauchukua ushauri huu kama ni mzuri, na kama ni mbaya basi niachie mwenyewe, kwa sababu kwa ushauri huu nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jambo la pili ambalo nimeona nilitaje tena, kuna baadhi ya watu ni wafungue masikio, hasa kina dada. Kuna baadhi ya watu ni wafungue masikio kwa kitu kifuatacho. Mtu unamkuta yuko Oman, yuko Dubai, yuko USA na nchi zote za mbali, ana matatizo, pengine ana mashetani, ana mashaka au amerogwa, inawezekana kabisa. Sasa kule aliko anakuambia ustadhi, na kuomba unitizamie matatizo yangu nini. Hiyo kusema tu kutizamia ni jambo la haramu. Man ataa arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga bao au mpiga ramli, wasaddaqahu bima yaqul, akamwamini yale aliyoyasema, kafara bima unzila ala Muhammad.
Huyu ashamkufuru aliokuja naye Bwana Mtume Muhammad. Hapa kuna masala madogo katika ramli. Ramli ni haram, haifai hata kwa bahati mbaya. Man ataa arrafan, atakayemwendea mpiga ramli tu, wasalahu an shay, na akamuuliza kitu tena asimwamini, amuulize kitu na asimwamini, bwana vipi kuhusiana na fulani, kumuuliza tu, fad kharaja min alislam au la tuqbal salatuhu 40 yauma, ibada zake siku 40 zinasimamishwa, Allah hana haja nazo. Kwa hiyo kadhaba munajim wa in kana sadiqa. Hata Mtume anasema amedanganya mpiga ramli, sawa, ya nyota au ya kuandika andika, hata kama ikiwa amesema kweli. Maana mara nyingine mbona wanasema si kweli, mbona kapatia? Kwa sababu ametumia njia ambazo sizo. Kwa hiyo wale ninaowaamini nini, niwaambie watu kwamba hebu nitizamie sasa itakuwaje. Njia ya kutizama ya sheria, kuna dalili karibia 60 za maradhi ya giza zimewekwa na wanazuoni, zile mtu anasomewa. Dalili ya pili ni kusomewa Qur'ani katika macho, pia inadhihirisha mtu ana sihiri. Hii ndio njia nyingine. Kwa hiyo watu wakisema shekhe fulani aliniambia kivuli changu kimechukuliwa, hata umnasibishe ni shekhe, yeye anajuaje masala haya? Masala ya ghaibu haya tumwachie Mwenyezi Mungu peke yake. Sehemu ya pili njema ambayo ndio imesababisha leo nije hapa, kuna baadhi ya maukhta unamkuta mtu yuko na pete, na sisi tunaulizwa sana pete ya bahati, si pete ya nini. Huku kwenye pete ya bahati niweke akiba, isipokuwa mfano leo nimepata mgeni, wala si mtuhumu kwa ukweli wake, lakini vile nilivyomshauri nikapata hamu nanyi nikushaurini watizamaji, kwa sababu wengi pia wameingia hapo. Akaniambia, ustadhi, naomba niulize swali. Nikamwambia inshallah uliza swali lako na Mwenyezi Mungu akiniwafikia inshallah nitakujibu. Asema umeiona hii pete, na mara nyingi zinakuwa ghali, inakuwa silver, inakuwa dhahabu, inakuwa pete ya almasi. Pete waweza ukajenga nyumba, lakini mtu maisha yake hatari kweli kweli. Hii pete ina mwenyewe. Nikamwambia repeat again, ambia hii pete ina mtu wake, na watu wa sampuli ni wengi. Sasa leo nilikuwa nataka niwashauri, mtu wake yuko wa aina gani? Anasema siku hizi simhisi, manake huwa akijaga namsikiaga kwa upande huu, siku hizi simhisi, hata nikifikwa na tatizo simhisi. Nikamwambia mtu wake nani? Jini ndo nimemtengenezea pete hii ya dhahabu, nimenunua pesa nyingi kweli kweli. Nikamwambia very good kabisa. Kuna faida yoyote anakupa katika mwili? Ambia faida nyingi kweli kweli. Nikamwambia mfano. Asema likitokea jambo ananiambia, mara nyingine ananiambia usipite njia hii, pita ile. Wakati mwingine ananiambia simama usali qiyamu laili, kusoma mambo yako sio mazuri. Wakati mwingine kama sehemu kuna wachawi ananiambia niondoke. Akiwa mtu ni mchawi ananionyesha yule mwanga, ananipa faida. Lakini siku hizi nahisi kama nipige makelele, nasikia kuumwa kichwa na nini, siku hizi simuhisi. Kwa hiyo unasemaje? Ambia shekhe, naomba uniitie, umwambie kama nimemkosea anisamehe, na kama si hivyo, kama kuna mwingine niongezee. La haula wala quwwata illa billah. Sasa haya mashaka sio huyu peke yake, malayina nas, mabilionea ya watu wanapitisha maisha kama haya. Nasaha nataka kukuambia ambaye una pete, wallahi wa billahi wa tallah, hayo ni mashaka makubwa, sio binadamu, sio jini. Mambo ya dakika 5 mbele hakuna anayejua isipokuwa Allah. Alim alghaibi fala yudhhira ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mambo ya ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ghaibu mara nyingi ni taqyid, ilokuwa mutlaq sio pahala pake, lakini masala ya ghaibu anayajua Mwenyezi Mungu. Na tulisomeshwa katika fiqhi tukaambiwa atawaghit kathirun, tawaghuti si mmoja, si shetani tu, ni mambo mengi, anaenea kila pahala, lakini waruusahum khamsa, Na marais wao ni watano. Minhum, miongoni mwao, alladhi yadai ilmu lghaibi min dunillah, anayedai anajua mambo ya kesho kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni katika raisi twaghut, ni katika vichwa vya matwaghuti, anayejua mambo ya ghaibu. Kwa hiyo huyu jini anapokuambia usipite hii njia, kutakuwa kuna balaa mbele, si kweli. Huyu anakuchanganya, hajui mambo hata yeye jini atakaompata baadaye, baada ya sekunde moja hajui. Haya anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, sio wewe, acha jini, acha malaika, hakuna kiumbe anaweza akakusaidia hata tonge moja la riziki kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jini hana uwezo wa kukuruzuku, jini hana uwezo wa kukuambia yatakayotokea mbeleni, hana msaada wowote na wewe, bali kuwa na wewe umepata madhara mengi sana katika mwili. Yoyote atakayetahammal mashakili ya majini mwilini mwake, mwenye mapete ambayo ameyavaa, kwanza ni haramu kuishi na yule jini akikuingia katika kiwiliwili, kwa sababu la dhiraran wala dharara. Hatutakiwi sisi kutafuta sababu za madhara. Sasa yule jini akikuingia tu bismillah katika mwili, miongoni mwa mambo unayoyahisi huwezi kuwa kawaida tena. Miongoni mwa matatizo yako, kichwa kitakuwa kinakuuma muda wote, au kitakuwa kizito, mara mgongo, mara miguu. Ukisikia kuna msiba wewe homa, usiku mara vitisho.
Nenda kapigwe dua za mapepo. Sukari hii, sukari ya namna gani kama hii? Zamani nilimpata mtoto kama huyo, alikuwa anaambiwa ana sukari, mtoto mdogo wa kike kanyongea, mpaka mama yake kanunua ile geji ya kipimo cha sukari. Angalia mashetani walivyokuwa, mimi naweza nikasema wahuni. Basi ile sukari ikionekana iko level, iko hali nzuri, ndio mtoto yuko hoi taabani wakufa. Ikionekana imeshuka kiasi ambacho ikishuka hapo mtu lazima afe, ndio mtoto anacheza mpira huko. Hii ni alama ya sukari mbaya ya mashetani. Kwa hiyo mashetani wanapandikiza homa, wanapandikiza wasiwasi, wanapandikiza mtu haoni kabisa. Nishawahi kumfanyia mtu tiba haoni, lakini chanzo ilikuwa ni mashetani. Kwa hiyo insha Allah, baada ya kuyaeleza hayo nikome hapo, tukumbuke tu wasia wa mwanzo, wajazakumullahu khair. Lakini sambamba na hivyo nisisahau tena, nataka kukupeni kontakti zangu ili wale ambao watakaohitaji ushauri na nasaha na kusomeshana masuala haya ya tiba, au na watu kuja kuhitaji tiba zetu hizi na pamoja na kutibiwa, popote ulipo, tuna uwezo insha Allah kukuletea dawa kama hizi na kukusomea hata mbali uliko, hata uko uliko mbali, tuna uwezo. Kama leo niliongea na kina mama wapo katika nchi ya South na USA. Mama mmoja ambia nakuomba uje, analia. Nikamwambia popote ulipo msaada wetu utakufikia insha Allah. Hapo ulipo nitakuelekeza, nitakusaidiaje hapo hapo ulipo, nitakusomea na nafuu inapatikana. Niko na namba nyingi sana, sitaona tabu kuzitaja. Kuna namba ya Tigo +255 65 28 91 12 6. Lakini pia Airtel 0786 05 59 60. Lakini Airtel 0784 12 28 58, na namba ya Vodacom ni 0764 18 50 48. Kwa wewe uliokuwa nje utaanza na +55. So ndo kodi ya nchi yetu ya Tanzania. Naweza nikakuonesha kwa karibu ukapata kuona zaidi, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kuona hivyo, kuna baadhi ya namba sitozitaja, lakini nitakuonesha tu insha Allah. Lakini wacha nisiwe mvivu, nazitaja kwa kirama. Kuna Vodacom nyingine 0746 26 13 78. Kuna Voda tena 0766 22 76 32. Airtel kuna 0692 42 03 55. Airtel tena 0784 12 29 33 na Airtel ya mwisho 0692 42 00 91. Ni vizuri tukashirikiana kupiga namba tofauti tofauti kwa sababu ya kupunguza pia vile vile zogo la mtu da. Kila nikipiga simu iko bize. Kwa hiyo hizi zote ziko hewani, anytime piga insha Allahu taala, utaitikiwa na utahudumikiwa insha Allah bila ya dhulma. Tunashukuru kuendelea kufuatilia insha Allah chaneli hizi za Kiislamu, hususan nisiwe mwezi wa fadhila, kuendelea kukushukuruni kwa wale ambao mnamsapoti kwa njia moja ama nyingine Sheikh Uthman katika mafundisho yake na katika tiba zake. Nikushukuruni sana, kwa sababu washukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shukran wa jazakumullahu khaira.